Tupate maombi kwa pamoja. Na sasa namwalika Bishop Muiro atuongoze kwa maombi, kisha tuanze sherehe yetu rasmi. Bishop Muiro.
Wacha basi wenye walio na kofia tuweze kuvua kofia zetu ili tuweze kumshukuru Mungu. Tutoe kofia. Baba wetu mtakatifu, Mungu wa Israeli, twasema ni asanti adhuhuri ya leo tumekutana katika hii uwanja wa Asian tukikuja ili kuzindua sacco ya New Asian Sacco Traders. Tunakushukuru kwa ajili umetupatia nguvu na umetubarikia makamu wetu Deputy President ambaye amekuja ili kuweza kuempower vijana wetu na wafanya biashara wa hapa. Tu ile masaa ambayo tutakaa katika hii ukumbi, tunaomba wema wako uwe pamoja nasi na fadhili zako sikuzidishie. Na tunashukuru na tunasema ya kwamba ubariki nchi ya Kenya na hata ubariki hata kaunti ya Nyeri. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen, amen, amen. Let's appreciate Bishop Muiro. Mabibi na mabwana, naomba tuchukue nafasi zetu na kwa mara moja nimwalike Mheshimiwa DMM
Nyeri hamjambo? Nyeri hamjambo? Asanteni sana. Tuketi. Our Deputy President, leo ni siku kubwa kwetu, especially wale watu wakati tulikuwa tunaomba kura tuliwaita hustlers, tukawaita mama mboga, tukawaita vijana wa biashara ndogo ndogo, na tukasema kazi ni kazi. Leo na hutubia tukiwaambia kazi ni kazi. Tumefika hapa Nyeri kwa ajili yao. Hawa watu, naibu rais, katika Kenya mzima wanatumia jina moja. Ukienda Mombasa, ukienda Kisumu, ukienda Nairobi, uende Nakuru, uende Kisumu, uende Kakamega, hawa wanajiita Miarero kwa sababu kawaida yao. Kwa hiyo mipango yote ya nchi yetu miaka 60 hatujakuwa na mpango mwafaka na maalum ya kuwasaidia. Leo kwa hiari yao wenyewe wameanzisha sacco yao wenyewe, wamefuata sheria zilizoko za cooperative, wakapitia kwa Department ya Cooperatives, Trade and Cooperatives kwa ofisi ya governor, wakatimiza masharti, wakafika kwa Commissioner of Cooperatives, wakapewa certificate. Leo badala ya wao wakae miaka 2-3 wakitoa ile pesa yao kidogo, shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100, 200, 300, ndio wafike kuweza kukopa. Leo wewe na rais mmekuja Deputy President ndio wanasomea ile shule ya Nyamashaki, na ile pesa rais aliahidi shilingi milioni 2 ya Nyamashaki, jana shilingi milioni 10 ishaingia kwa account ya shule. Watu wengi hapa Nyeri waliwaambia ya kwamba hiyo sauti ya rais na ya DMM ni msimu wa siasa, tumewaambilia ati ni ahadi za uongo. Leo tumetimiza, hatujatimiza? Tumetimiza, hatuja tutatimiza.
Uchaguzi ujao, nyinyi watu wa Nyeri mtaamua, si kwa sababu ya zile vitu mnatarajia tufanye, kwa sababu ya yale tutakuwa tumetimiza. Tuko pamoja watu wetu, tuko pamoja. Tukiweka ahadi, nyinyi mtatimiza ahadi yenu. Tukitimiza ahadi, nyinyi mtatimiza ahadi yenu. Na ahadi yenu ni gani? Ahadi yenu ni gani? Ahadi yenu ni gani, watu wa Nyeri? Hapa watu wa Miarero, hebu simameni. Miarero mzima msimame. Katikati hapa Deputy President. Aspirants wa UDA simameni pale mlipo. Hapa miongoni wa hawa our Deputy President, tuko na wale walichaguliwa uchaguzi katika polling stations zote za Rware Ward. Wale tulichaguliwa katika Rware Ward tusimame. Kwa hivyo, naibu wa rais, tunatembea pamoja. Sisi tunasubiri urafiki tujenge na wewe. Na Gikuyu tugaga ndugu ni makinya. Sisi tunakutarajia hapa na pale wewe utaelekea, hapo ndio mtumaini ya Mlima Kenya. Kenya ndio tumaini. Ningependa kwa sababu ya muda uniruhusu kwa heshima kubwa, kabla tufike hapa, kulikuwa na sako ingine yenye ni ya kitambo, tukakuja na Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri na tukawafadhili huo wakati, na kwa hivyo tunaendelea. Kila mtoto Nyeri ni mtoto wetu. Hata tukifikia hawa wale bado hamtujawafikia, tuko njiani, tuko njiani twaja. Mniruhusu nifikishe hapo rais, naibu wa rais, hapa Nyeri tuko na sako mbili kubwa kabisa upande wa usafiri wa matatu, 2NK na 4NT. Viongozi wa upande wa matatu mko hapa? Hao viongozi nitaomba kikao yako na wao. Wanaongoza sako mbili kubwa kabisa, 4NT, 2NK, na hapa Nyeri kuna zingine kama Nyekisha, kuna Nanyuki Cabs. Tutatafuta kikao yao. Nyena sako hao wote. Viongozi wa bodaboda mko hapa? Viongozi wa bodaboda, machairman wa bodaboda mko hapa? Kwa hivyo nyinyi wote tunaelekea kuwafikia, na kama umebaki nyuma ndukaigue ũru, ũka twaranĩrie na waga kũnjarĩria arĩria gavana Mutahi wa Kahiga, waga kũnjarĩria arĩria maitũ wa kaunti, waga kũnjarĩria arĩria seneta. Tũraruta wĩra tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha thabarĩ ĩno tũthiĩ hamwe, tondũ kĩara kĩmwe rĩ gĩtiũragaga nda. Na njĩra ya mũndũ ũmwe rĩ ĩthiagĩrwo gũtuka na ti gũtuku andũ aitũ. Na mũkwenda tũthiĩ ũguo hamwe, nĩ mwetĩkĩra? Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũnjĩtĩkĩrie rĩu njĩte Rahab Mukami maitũ wa kaunti.